Muhali gani, na tunawakaribisha katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hilary.
Mimi ni Ivona Kamuntu.
Karibuni.
Kufika kuingia ndani ya reli basi ndio ikawa imetokea, lakini ni uzembe wa madereva.
Watu 10 wapoteza maisha na wengine 68 wajeruhiwa katika ajali mbili tofauti mkoani Morogoro.
Tundu Lissu aachiwa kwa dhamana, atakiwa kuripoti tena polisi Jumatatu.
Tunaendelea na uchunguzi. Ni muda mrefu kidogo tumeuanza ule uchunguzi.
Sakata la escrow bado la fukuta, TAKUKURU yasema yaendelea na uchunguzi.
Na nchini Angola, chama tawala chaanza kujinasibu kushinda uchaguzi kutokana na matokeo ya awali.
Naam, watu 10 wamefariki dunia na wengine 68 kujeruhiwa katika ajali mbili tofauti mkoani Morogoro. Ajali ya kwanza imehusisha basi linalofanya safari zake kutoka Mwaya wilayani Ulanga kuelekea Morogoro mjini na kusababisha vifo vya watu 7 katika mlima Ndororo na kuacha majeruhi 38. Ajali ya pili imehusisha daladala aina ya Isuzu Coaster kugonga treni iliyokuwa ikitokea Kigoma ikielekea jijini Dar es Salaam katika eneo la TANESCO njia ya kuingia mjini, iliyoua wanafunzi watatu na kuacha majeruhi 30 waliokuwa abiria wa daladala, wengi wao wanafunzi wa shule mbili za sekondari Tushikamane na Mji Mpya, zote za Kihonda. Robert Mayungu anatuarifu zaidi.
Mkoa wa Morogoro kwa siku ya leo haukuwa shwari mara baada ya ajali mbili kutokea na kusababisha vifo na majeruhi wengi walioumia vibaya, hususan majeruhi wa basi la kutokea Mwaya kuja mjini Morogoro. Nimeongea na mganga mkuu wa wilaya ya Ulanga Dr. Lisasi Abdalla kwa njia ya simu, naye amebainisha idadi ya vifo na majeruhi. Huko awali niliongea na mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro ambaye pia ametoa taarifa za majeruhi waliowapokea.
Idadi tumepata majeruhi 38. Wamefariki watu 7. 6 wanaume, mwanamke mmoja.
Ndio.
Na majeruhi 38, wanaume 18, wanawake 20.
Sawa.
Ndio.
Na labda hali zao zinaendeleaje sasa hivi?
Hali zao wanatofautiana, kuna zile zao zinaendelea vizuri, kuna zile hali zao kidogo sio kivile. Kwa hiyo ndio tunafanya taratibu za kuwapa huduma zaidi, na kuna wagonjwa watatu tunataka tuwapatie referral waende mbele zaidi.
Tulipata majeruhi 33. Kati ya hao 33 tulikuwa na majeruhi wa kike 22 na wa kiume 11. Kwa bahati mbaya wamefariki wagonjwa watatu. Wale kati ya hao majeruhi wamefariki watatu. Kwa hiyo tulio nao sasa hivi ni 30. Waliofariki ni wasichana wawili na mvulana mmoja.
Aidha, kamera ya Azam News imezungumza na majeruhi wa ajali ya basi na ile ya daradara ambao wameeleza matukio hayo yalivyotokea.
Kona ya kwanza tukapita vizuri, kona ya pili ile gari ikawa imekosea, ilipokosea ikaenda upande hivi. Sasa kule kwa chini kuna gari nyingine mfuso ikawa inatoka kule chini ikawa inapandisha. Ile mfundo tulikuwa tunapanda ikawa imerudi nyuma nyuma, ikawa imekaa sehemu moja ili ishuke kule kule mlima. Ikawa ilitaka kushuka pale, ile nani fuso ikawa limemgonga mwenzio yule nani mfundo. Imegonga mbele. Kwa hiyo mfundo kipindi akawa amekata tena kona ndo akaingia kule kwenye msingi, ndio ikaenda mpaka kule chini.
Ice ilikuwa haiko spidi sana, lakini wa ice alikuwa hajaona kama reli na treni inatoka kule inakuja hivi. Kwa hiyo ghafla tu wanafunzi wakamwambia dereva, treni hiyo. Dereva hakuwa na jinsi, basi ndo tukafikia tushapata ajali.
Pia shuhuda mmoja aliyekuwa ndani ya treni ameongelea ajali ya daradara lililokuwa limebeba wanafunzi.
Huu ni uzembe wa madereva tu, kwa sababu kabla ya kilomita 1 tayari treni ilishapiga honi, lakini dereva alitaka kutumia kama force Na alipiga honi, lakini ndani ya kupiga honi hata mwendo pia alipunguza. Kwa hiyo treni iliingia kabla haijafika barabarani, ilikuwa ina mwendo mdogo sana.
Unaweza kujiuliza kwamba kwa nini ajali hii imetokea, na wakati tunajua kwamba inapopita treni panakuwa na mtu anaongoza barabarani ambaye husimamisha magari pamoja na pikipiki na watu pia. Nimefika katika kituo cha treni hapa Morogoro, nimemuuliza mkuu wa kituo hiki kwamba leo ilikuwaje.
Cha kwanza nilicho kwanza kufuatilia kwamba kujua kwenye njia yetu kwa mlinzi au tunaita level crossing watchman kwamba yupo au hayupo, na hicho ndio kitu cha kwanza nilichokifanya. Kwa hiyo alipokuja yule bwana alimhoji ulikuwepo, akanambia mimi nilikuwepo mzee, na nilikuwa upande wa kushoto. Kilichosababisha haswa kutokana na maelezo yake kwamba ile kuna mtu wa bodaboda, magari mengine yalikuwa yamesimama. Kwa hiyo mtu wa bodaboda alimpotosha yule mwenye ile daladala. Baadaye kupita mwenye daladala naye akawa naye amemfuata mwenye ile.
Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.
Mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye pia ni mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu ameachiwa kwa dhamana huku akipewa sharti la kuripoti tena katika kituo kikuu cha polisi kanda ya Dar es Salaam Agosti 28 mwaka huu. Taarifa zilizotolewa kwa njia ya mtandao mapema leo na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Chadema Tumaini Makene zilieleza kuwa Lissu alitarajia kufikishwa mahakamani mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, lakini haikuwa hivyo. Muda mchache tu baada ya kupatiwa dhamana, wakili wake Peter Kibatala amezungumza na waandishi wa habari akisema Lissu atatakiwa kurudi tena polisi siku ya Jumatatu kwa ajili ya mahojiano zaidi.
Mbunge wa Singida Mashariki Antipas Tundu Lissu Mughwai ameachiwa kwa dhamana ya polisi, police bail, na masharti ni kwamba ataripoti tena Jumatatu tarehe 28, ambapo sasa tutapata taarifa nyingine za kwamba nini kinafuata zaidi ya hapo.
Tundu Lissu amekuwa akikamatwa mara kwa mara na polisi kisha kuachiwa kwa dhamana mahakamani. Anakabiliwa na kesi zaidi ya tatu zinazotokana na matamshi yake ambayo hutafsiriwa na mamlaka kama uchochezi. Na mara hii alikamatwa Agosti 21 na kupelekwa kituo kikuu cha polisi kanda ya Dar es Salaam akituhumiwa na makosa mawili ikiwemo kosa la uchochezi.
Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amesema jeshi hilo halina lengo la kuwakamata wanasiasa kwa kuwaonea, ila wanakamatwa kutokana na makosa mbalimbali, na endapo ushahidi utabainisha hawahusiki na jambo walilokamatiwa wataachiwa huru kwa mujibu wa kanuni na sheria. Kamanda Sirro ameyasema hayo mkoani Tanga alipozungumza na waandishi wa habari baada ya kumaliza mkutano wake aliyoufanya na askari wa jeshi hilo mkoani humo. Zaidi na Mariam Shedafa.
Katika ziara hiyo yenye lengo la kuangalia utendaji kazi wa askari pamoja na changamoto zinazowakabili, IGP Simon Sirro amesema kuwa jeshi hilo linafanya kazi kwa kufuata taratibu na sheria, huku akitoa msisitizo kwa askari polisi kutenda haki wakati wa utekelezaji wa majukumu yao.
Sisi tunakamata mtuhumiwa, tunakamata mtu ambaye tunaamini kwamba amefanya kosa la jinai. Hatukamati mwanasiasa tu, tunakamata mwanasiasa hapana. Tunakamata mtuhumiwa, tunakamata mtuhumiwa ambaye tunaamini kwamba amefanya kosa. Kwa hiyo tukipeleleza, tukibaini kwamba tuhuma hizo si za kweli, tunamwachia. Tukiona tuhuma ni za kweli, tunampeleka mahakamani.
Katika hatua nyingine, IGP Sirro akazungumzia uteuzi ambao ameufanya.
Leo nimetoa vyeo, sheria inaniruhusu PGO yetu ambao ndio linasimamia utendaji kazi wetu wa polisi, kanuni zetu, kanuni yetu ya polisi wanasema Police General Order ya 47. Kwa hiyo kuna watu mwapandisha vyeo leo waliokuwa staff sergeant kwenda wa inspector, kwa maana ma inspector wasaidizi wako watatu, waliopata vyeo vya kuwa ma staff sergeant watatu, ma sergeant wanane, na ambao nimekuwa na wamepata vyeo vya kuwa makopro wako 10.
IGP Sirro akawatoa hofu wananchi wa mkoa huu kuhusiana na usalama wao juu ya ujio wa mradi mkubwa wa bomba la mafuta, huku akieleza namna ambavyo wanaimarisha ulinzi katika mapango ya Amboni.
Tunajua ile bomba la mafuta ni mradi mkubwa sana. Kwa hiyo lazima tutaongeza manpower, askari wa kutosha, vifaa vya kutendea kazi vya kutosha Kwa ajili ya kuhakikisha lile bomba linakuwa salama. Ni maeneo ambayo tunafanyia kazi, wala msiwe na mashaka, kwa sababu tuna intelligence ya kutosha na tusingependa warudi tena kwenye yale mapango. Kwa hiyo tuko vizuri, na sio sisi wenyewe, ni vyombo vyote vya ulinzi na usalama tunafanya monitoring ya eneo lile.
Aidha, Kamanda Sirro amesema kuwa kwa sasa nchi iko shwari, kwani wahalifu wengi waliokuwa wakifanya uhalifu wamekamatwa, hasa kule Kibiti mkoani Pwani, na hapa akapata fursa ya kukutana na aliyekuwa mmoja wa wahalifu ambaye kwa sasa ameamua kuachana na tabia hiyo.
Kwa hiyo ujambazi ameacha, amekuwa raia mwema, anakuja Dar es Salaam tunaonana ameacha, tunafanya biashara au bado unarudia mambo yale? Umeshaacha sio?
Uliza kina Omari, RPC, kina Mzee John wote
Usione hii miguu kuwa hivi, alikuwa ni hatari sana.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU inaendelea na uchunguzi wa kashfa ya uchotaji wa mabilioni ya shilingi kwenye akaunti ya Tegeta Escrow iliyokuwa Benki Kuu ya Tanzania BOT kwa wanufaika wa mgao wa fedha hizo walizozitorosha nje ya nchi kwa lengo la kukwepa hatua za kisheria dhidi yao. Afisa wa uhusiano na mawasiliano wa TAKUKURU Musa Misalaba amesema hayo jijini Dar es Salaam katika mahojiano na mwandishi wetu Temaluge Kasuga.
Tunaendelea na uchunguzi. Ni muda mrefu kidogo tumeuanza ule uchunguzi, tunaendelea nao, na kama ambavyo nimekuwa nikisema ni kwamba uchunguzi ni process ambayo huwezi ukaianza leo ukaikamilisha kesho, au ukaanza leo sasa hivi ukakamilisha sasa hivi. Ni kitu ambacho ni process bado tunaendelea nayo.
Mpaka sasa nini ambacho mmekugundua tangia mmeanza uchunguzi?
Kwa bahati mbaya, swali lako ni zuri, lakini bahati mbaya kwamba masuala ya mchakato wa uchunguzi huwa ni kwa mujibu wa upatikanaji wa sheria ya upatikanaji wa habari yamezuiwa, siwezi nikayaongelea. Kwa hiyo mpaka uchunguzi utakapoisha ndo tunaweza tukatoa majibu, lakini wakati uchunguzi unapoendelea sheria haituruhusu, hata sheria yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa haituruhusu kusema sana, ila tunaweza kusema machache, ila hatuendi kwenye further detail, mambo mengi zaidi. Umeelewa?
Na nini ambacho mtakifanya baada ya kubaini chochote huko?
Na kwa mujibu wa kanuni, taratibu na sheria hatuwezi tukapredict kwamba tutafanya nini, kwa sababu wewe huwezi ukasema kwamba sisi TAKUKURU tuna majukumu matatu: kuzuia, kupambana, pia na kudhibiti. Kwa hiyo sasa kati ya vitu vyote matokeo ndio yatakayoamua kwamba ni nini kutokana na uzito wa nini, uzito wa ushahidi uliopatikana tukaufanya.
Lakini Watanzania wamekuwa na shauku kubwa, na nini watarajie kwa uchunguzi ambao mnauendelea nje?
Watanzania wawe tu na imani na sisi na waendelee kutoa ushirikiano, kuendelea kuwa na ushirikiano na sisi.
Naam, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai amesema wabunge wateule wa viti maalum kutoka chama cha wananchi CUF wataapishwa mara bunge litakapoanza vikao vyake tarehe 5 mwezi ujao kwa mujibu wa kanuni na taratibu za bunge. Spika Ndugai amesema hayo alipokutana na waandishi wa habari ofisi za bunge jijini Dar es Salaam na kuzungumzia masuala kadhaa yanayohusu shughuli za bunge hilo na taifa kwa ujumla.
Shughuli ya kwanza ya bunge siku ya bunge, akishateuliwa tu mbunge, akishachaguliwa tu, huwa ni kumwapisha. Sasa kwa kuwa hawa nao wamepatikana, tume ya uchaguzi imeshatuletea kawaida ya kanuni zetu, unless kuwe na katazo la mahakama. Shughuli yetu ya tarehe 5 mwezi wa 9 ya kwanza kabisa asubuhi ni kiapo. Nitakuongezea tu, na wakishaapishwa basi kuna saa mambo ya posho yanaendelea kama kawaida. Stahili inaendelea kama na stahili zake mbunge basi zinaendelea kama kawaida.
Pia Spika Ndugai amezungumzia utaratibu wa kuwatambua wabunge wa viti maalum wanaoteuliwa na vyama vyao kuwa unatokana na taarifa katika ofisi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC.
Na sina tatizo na chama chochote kile cha siasa, lakini inapofika jambo la utaratibu ni jambo la utaratibu. Anaye mwenye kumbukumbu za vyama vya siasa na katiba za vyama vya siasa na viongozi halali wa vyama vya siasa ni msajili wa vyama vya siasa, sio mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo inapotokea jambo linatoka kwenye chama ambacho kina mvutano, kazi yangu mimi ni kumuuliza huyo ambaye ndio mweka hazina wa vyama vya siasa, kwa maana hiyo yani niloeleza, ambaye ni msajili wa vyama, bwana kuna huyu, anasema huyu simfahamu, basi na mimi nakuwa simfahamu. Akisema namfahamu, basi na mimi nakuwa namfahamu. Sasa lazima tuende kwa utaratibu.
Pia amezungumzia maslahi ya wabunge wanaovuliwa wanachama na vyama vyao.
Inabidi kukaa chini na kuona nini mtu anastahili na nini mtu hastahili. Inategemeana, yako mambo mengi sana. Maana kuna wengine wana mikopo, unaweza kusema anastahili kumuona kadhalika. Kwa hiyo ni ngumu kusemea chochote katika eneo hilo. Lakini kama anastahili zake atapata, lakini kama hakuna stahili basi ndio hivyo. Na kama kuna madeni anaondoka nayo madeni yake yanamfuata.
Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuende sasa mtandaoni na ukurasa wetu wa Facebook ambao ni Azam News. Tulikushirikisha kuhusiana na taarifa ya IGP Sirro akisema kamata kamata ya viongozi ama wanasiasa si ya kumuonea mtu, na tamko hilo linatolewa wakati ambapo Tundu Lissu akiwa mpata dhamana. Moja kwa moja niende kwako Fredi John wa Ifakara, Tanzania. Anasema mimi kwa mtazamo wangu sheria za nchi zipo zinatenda kazi kwa watu wote, iwe mwanasiasa, mwananchi wa kawaida na kiongozi yeyote anayebainika kwenda kinyume cha sheria, basi ni lazima sheria ifanye kazi yake na sio kumlaumu mtu au kundi la watu wanaofuata sheria. Hussein Sadiki kutoka Chole Mafia anasema nalipongeza jeshi la polisi, pia nalisihi kufanyia kazi maoni na ushauri wa wananchi ili kudumisha amani ya taifa letu. Moses J Bendera wa Misinko Singida unasema ni vema kwa jeshi la polisi kufanya kwa weledi ili kuepuka lawama zinazoweza kuelekezwa kwao. Leonard Bubinza wa Guta Bunda unasema viongozi wote wa vyama na serikali wazingatie sheria za nchi na wawe mfano mzuri kwa jamii. Ni taswira mbaya kwa jamii viongozi kutoshindwa kutii sheria ambazo ndio msingi wa amani. Wajiulize na watambue kufanya hivyo wao sio walalahoi. Wanatufundisha nini? Basi ni ujumbe wako ambao umetumia kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambao ni Azam News. Leo kwenye Twitter Chadema walikuwa na press na aliyekuwa akizungumza mbali na viongozi wengine ni mwenyekiti wa baraza la vijana la Chadema Taifa, ndugu Patrobas Katambi. Moja ya kauli ambayo walisema ni kwamba Bavicha wamemwandikia barua kwenda kwa IGP na DCI kueleza juu ya uvunjaji wa sheria, matumizi mabaya ya mamlaka na ubambikizaji wa kesi. Hicho ndicho ambacho hasa leo kilikuwa kimeitishwa nao Bavicha na viongozi wengine wa chama kulizungumza. Lakini mbali na hili kwa hapa wanasema Chadema wanaendelea kusema jeshi la polisi litambue. Je, kuwa mpinzani ni kosa la jinai? Jeshi la polisi litambue, lituambie, sababu wao ndio wasimamizi wa sheria. Wanaamini kamata kamata viongozi na hata matamko wanayotoa wao upande wa upinzani inakwaza upande wa pili. Kule Kenya, katika ukurasa wa Twitter wa KTN News, Rais Uhuru Kenyatta amekataa katakata na tena kuhakikishia Wakenya kwamba hatakuwa sehemu ya kuongezea wabunge wa bunge la Kenya mishahara. Utakumbuka hii ni sheria ambayo waliipitisha na inaanzia kwenye ngazi ya rais kushuka chini. Kwa hivyo wabunge wamekuwa wakilalama sana kwa nini wakatiwe ama wapunguziwe mishahara yao. Lakini mbali na hili la kule Kenya, KTN hiyo hiyo ukurasa wake wa Twitter unasema katika kesi ile ya Msando, utakumbuka Msando ni yule aliyekuwa meneja wa teknolojia ya mawasiliano ya sayansi ya teknolojia ya mawasiliano IBC. Sasa kesi yake inaendelea, uchunguzi unaendelea. Mmoja ya mtu ambaye ameshikiliwa kwa hivi sasa ni binti ambaye alimtumia ujumbe wa vitisho Msando akiwa hai. Kwa hivyo naye ameshikiliwa na kesi bado inaendelea na uchunguzi vile vile unaendelea. Ndio hivyo kwenye mtandao.
Asante sana Ivona. Bado mpo nasi hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hilary na mwenzangu Ivona Kamuntu. Serikali yatoa siku 7 kwa UNHCR kuanza kuwarejesha Burundi wakimbizi walio tayari. Na LHRC yaitaka serikali kusitisha zoezi linaloendelea la bomoa bomoa.
Tumerejea tena, hii ni Azam News, naitwa Ivona Kamuntu, mwenzangu hapa ni Charles Hilary. Chama tawala nchini Angola cha MPLA kimeanza kujinasibu kushinda uchaguzi wa rais kutokana na ripoti wanazozipokea kutoka kwa mawakala wao katika vituo mbalimbali vya uchaguzi nchini humo. Tambo za ushindi zimetolewa mjini Luanda kwenye makao makuu ya MPLA, ambapo Joao Martins ambaye ni mmoja wa maafisa wa juu wa chama hicho amenukuliwa akisema mgombea wao amefanikiwa kumrithi Rais Jose Eduardo dos Santos aliyetangaza kujiuzulu. Chama cha MPLA ambacho kimetawala Angola tangu uhuru wa nchi hiyo mwaka 1975 kutoka kwa Ureno kimekuwa kikitajwa kitavishinda vyama vingine vya upinzani vilivyobanwa na utawala wa Dos Santos. Mrithi wake Joao Lourenco, waziri wa ulinzi, hadi mwezi uliopita anatarajiwa kuepuka kufanya mabadiliko ya ghafla katika serikali ambayo mara kwa mara imekuwa ikishutumiwa kwa vitendo vya rushwa na kushindwa kutatua umaskini uliokithiri nchini humo. Wananchi wa Angola wanasubiri kwa hamu matokeo rasmi ya uchaguzi wa rais inayotarajiwa kutolewa muda wowote kuanzia leo baada ya kura kupigwa hapo jana.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba ametoa siku 7 kwa shirika la kuwahudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR kuhakikisha limeanza zoezi la kuwarejesha makwao wakimbizi wa Burundi walio tayari kurejea nchini humo kwa hiari yao. Jacob Ruvilo yupo na Waziri Nchemba eneo la kambi ya Nduta ambapo kuna mkutano wa hadhara.
Hapa nilipo ni moja ya sehemu kati ya kambi ya Nduta katika wilaya ya Kibondo, ambapo nyuma yangu kuona umati mkubwa wa wakimbizi ni katika mkutano wa hadhara ambapo wanamsikiliza waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba. Awali katika makao makuu ya ofisi hizi ndogo za kambi hii amefanya kikao cha ndani na waheshimiwa mbalimbali ikiwemo watu wa kambi hii, lakini pia kwa maana ya UNHCR. Kubwa zaidi ambalo Mwigulu Nchemba ameliweka wazi ni agizo la ndani ya siku 7 wakimbizi wote ambao wameomba kurejea nchini kwao kwa hiari waanze kurejeshwa. Agizo hilo amesisitiza na kwamba kama ndani ya siku 7 UNHCR itashindwa kuratibu zoezi hilo na kurejeshwa kwa wakati, basi serikali ya Tanzania itawarejesha kwa lazima, kwa maana ya kutumia magari ya jeshi. Na maelezo ya waziri Nchemba imeeleza kwamba anaamini huenda UNHCR wanahusika na swala zima la ucheleweshaji, kwa sababu nia ya watu kurejea nchini kwao tayari, kwa sababu hadi sasa tayari jumla ya wakimbizi 8743 wamejiorodhesha wakitaka kurejea, na wengi wakielezwa kwamba wanawahi msimu wa kilimo. Sasa ameeleza kushangazwa na hatua ya wao kuchelewesha.
Na tukitumia magari ya jeshi kuwapeleka, ninyi mtatafuta ofisi, sijui mtaziweka wapi. Tukitafuta wengine wa kufanya kazi hiyo, sijui ninyi hapa mtabaki mkiwa mnafanya nini. Ya mambo mengine tunaingia tunapata headache, watu wetu wauawe, watu wetu waibiwe bila sababu za msingi, huku watu kwa hiari yao wanataka waende. Tukiswaga watu ambao hawataki kwenda kwao, tungepata shida ya sheria za kimataifa. Tukiswaga watu ambao hawataki kwenda kwao, tungepata shida. Sisi tunazuia watu wanaotaka kwenda kwao. Ninyi mnaona hii equation imekaa sawa hii?
Lakini kwa upande wa UNHCR wao kupitia mwakilishi wa ofisi ndogo hapa Kigoma, Barnaba amesema kwamba wanaendelea na uratibu wa jambo hili. Vikao kadhaa kati ya UNHCR, serikali ya Burundi, wanaendelea kutengeneza makazi mazuri kwa baadhi ya wakimbizi kama ambavyo mwenyewe anasema. Lakini yote kwa yote, bado waziri wa mambo ya ndani amesisitiza kwamba kurejea kwa ni muhimu, sio hiari, kwa sababu wameomba wao, na kwamba msimamo wa serikali ya Tanzania ni ule ule kama ambavyo rais wa Tanzania na rais wa Burundi wamekubaliana kwamba sasa wakimbizi warejeshwe. Hicho ndicho ambacho kimejiri hapa, na hadi anaondoka msimamo ni huo, kikubwa ni utekelezaji. Mimi ni Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.
Mapema leo Kigoma mambo ndio ilikuwa hivyo. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimetoa tamko lake kuhusu mambo mbalimbali yanayoendelea hapa nchini ikiwemo bomoa bomoa inayoendelea Mbezi ya Kimara.
Nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam kwa madai kuwa kuna ukiukaji wa haki za binadamu na kutoa mapendekezo kwa serikali ya jinsi ya kukabiliana na masuala hayo. Tamko hilo limesomwa mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa utetezi na maboresho wa LHRC Anna Henga kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa kituo hicho Helen Kijo Bisimba. Taarifa zaidi na Temaluge Kasuga pamoja na yote hayo.
Pamoja na mambo mengine, suala la bomoa bomoa inayoendelea maeneo ya Mbezi Kimara ili kupisha upanuzi wa barabara ya Morogoro limegusiwa katika tamko hilo la Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC.
TANROADS kama taasisi ya kiserikali inapaswa kuzingatia misingi ya haki na kutii amri iliyotolewa na Mahakama Kuu kitengo cha ardhi kwa kusitisha zoezi hilo mpaka hapo uamuzi utakapotolewa. Pia wananchi wanapaswa kulipwa fidia kufuatia usumbufu waliopata kutokana na TANROADS kudharau amri ya mahakama.
Kwa mujibu wa wakala wa barabara nchini TANROADS, hakuna ukiukwaji wowote wa kisheria katika bomoa bomoa inayoendelea eneo la Mbezi Kimara nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam kutokana na kutolewa kwa notisi tangu mwaka 1997 na kukumbushwa kuhusu notisi hiyo mwezi Mei mwaka huu. Hali kadhalika fidia ilikwisha tolewa kwa wamiliki wa maeneo hayo ambao waliamua kuyauza kwa watu ambao wamekumbwa na bomoa bomoa hiyo hivi sasa, ambao kimsingi hawastahili kulipwa fidia. Hali kadhalika uhuru wa vyama vya siasa kufanya kazi zake bila kuingiliwa ni miongoni mwa mambo yaliyosomwa kwenye tamko hilo.
Serikali kutoa uhuru wa vyama vyote kutenda kazi bila kuingiliwa, kwani Tanzania iko katika mfumo wa vyama vingi chini ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara ya 3(1) inasema Tanzania tuko katika mfumo wa vyama vingi. Na pia sheria ya vyama vya siasa, The Political Parties Act namba 5 ya mwaka 1992 inatoa mwongozo kwamba Tanzania ina mfumo wa vyama vingi. Tanzania imeonekana kama ukiwa mfumo fulani wa una imani ya chama tofauti ni kama vile ni kosa la jinai. Sio kosa la jinai, kwa sababu sheria inaruhusu na katiba pia inaruhusu. Kwa hiyo watu hao wanatakiwa kuheshimiwa wanachokiamini.
Kwa mujibu wa tamko hilo la Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, hakitasita kuchukua hatua stahiki iwapo mapendekezo yao hayatafanyiwa kazi. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.